Okay, tuko na Jacqueline Wolper. Leo mpendeza sana by the way. Kama kawaida yako stylish ni mwenyewe.
Yeah, of course.
Ulipania sana nini?
No, actually tena nimemlaumu Steve kwa sababu aliniambia ni kitu simple, lakini angekuwa ameniandaa ningevaa, lakini I'm just nimechukua chukua tu nimedesign then nimepata kitu, lakini angekuwa ameniandaa ningekuwa nimejiandaa.
Ungeua zaidi.
Of course.
Kama kawaida yako. Leo mmezindua Swahili Flix kwa upande wenu na speech yako imeonyesha kwamba mmekubali hili kwa moyo mmoja.
Yeah, nimekubali before hata leo. Nilikubali kuanzia first day one. You know why? Because kitu ambacho hakina mwanga mbeleni unakijua before, lakini mimi nimekiona and mi katika vitu ambavyo sipendi kupoteza muda wangu ni kwamba nafanya kitu alafu hakuna faida, mi siwezi. Unajua mi napenda sana pesa kwa sababu na watu pia wananitegemea na mi mwenyewe pia napenda kujikeep. So lazima kitu kiwe kina mwanga mwafaka, then unafanya kitu unaamua. So mi nimeamua kwa sababu nimeona kwamba ni watu, unajua kampuni inayopoteza muda wake, inapoteza pesa zake kwa ajili ya kuamini kitu ambacho hawajui kama kitakuja kuwork, lazima respect, kwa sababu watu wote wapo wenye pesa maybe zaidi yao, lakini wao wameamua kuwekeza, wameamua kutu trust. Sasa hiyo trust inabidi tuitumie, lakini pia mbali na kuto kuitumia, wao pia wajue kwamba sisi kuna thamani tumewapa. Yeah, sio kwamba unathaminiwa alafu huwezi kuthamini, lazima upay back. Ni kama mtu anavyokupenda una, sio unanielewa, mtu anavyokuheshimu lazima u replay back. So kwa mimi binafsi yangu mimi nitawaheshimu, nitaendelea kufanya nao kazi. Watakapo disrespect then tuta start from there, lakini we are now good, tuko poa, na waheshimu na wakubali, nimewapokea kwa mikono miwili, then acha tuone kazi inaendaje.
Kwa hiyo fundi cherehani basi tena kama kauli yako pale ulikuwa busy kule baada huku kuzingua zingua, sasa hivi umeamua kurudi.
Tena no, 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 hapana. Mtu unayejielewa, mtu unayejitambua, mtu unayetegemewa, lazima kitu ambacho kikukeep busy unakiweka kwanza pembeni, lakini huwezi kukiacha kama unakiamini na kukiheshimu. Mimi naamini sana sana. Mimi wewe fundi cherehani watu wasingenijua kwa haraka kama sio sanaa. Bongo Movie mimi ndo imeniweka hapa nilipo. Hata kuwa Wolper stylish kwa ajili ya Bongo Movie. Sasa why not nisiheshimu Bongo Movie? Mi Bongo Movie naiheshimu sana. Sana sana sana. Ndio maana kaka zangu, dada zangu wa Bongo Movie mpaka leo tuna respectiana. I respect each other na wao, yani tunaheshimiana kwa kifupi. So I respect.
Hizi kauli ambazo unasema unapenda pesa hazikuharibiagi kwenye mahusiano yako, kama mtu anaogopa labda kukosa?
Zingekuwa zinaniharibia kwenye mahusiano nisinge date maskini. Mbona nimedate maskini na nimewapa majina na wanaendelea? Au nimedate maskini na nimewafanya wa move on? No, mimi siwezi kuongea kauli as in inavyofikiriwa. Naongea kauli ambayo naijua mimi na naiamini mimi. Kuhusu kupenda pesa, sijaongelea napenda pesa kwamba napenda pesa kwenye mahusiano. Ningekuwa napenda pesa kwenye mahusiano mimi ningedate tajiri tu. Lakini mimi sipendi pesa kwenye mahusiano. Ndio maana nakuwa na date maskini. Mimi napenda pesa yangu mimi, jasho langu mimi. Navyosafa mimi naipata ile pesa, naipenda mimi pesa ile, lakini sio kwamba eti naipenda pesa kwenye mahusiano. Mimi ningependa pesa. Wewe kuna tajiri gani ushawahi kumjua kwenye mahusiano yangu? Zaidi ya mmoja.
Makongo na yule mdada alikuwa kibopa zaidi.
Zaidi ya Dallas. Hiyo unaongea wewe au ni unaongea wewe ambao mimi ndo nawatengeneza waonekane matajiri? Dallas ndo mtu pekee ambayo mimi amenipa pesa yake. Nataka mmoja mwenye suruali yake na chupi inayombana kwamba aseme kwamba mimi nimempa Wolper pesa. Hakuna zaidi ya Dallas. Yeah, kwa hiyo I always suffer, yani nina fight kwa maisha yangu. Mimi siwezi kuishi maisha yangu kwa ajili ya mwanaume. Mwanaume ni suruali tu na ana vitu tofauti ambavyo mimi sina.
Yeah, nimekuelewa. Kwa hiyo Swahili Flix inakuja kujaza jaza hayo mashimo mashimo ambayo yalikuwa
Sio kujaza mashine.
mashimo mashimo ambayo
Swahili ni kitu kingine jamani.
Yaani mimi nikisikia mtu anaongelea vibaya hii kampuni, mimi nitapambana naye kwa sababu ni watu ambao wanataka tufike pale. Ni watu ambao hawataki sisi tudidimizwe. Mtu anayeacha kazi yake, anaweka pesa, anafanya kazi. You have to respect. May I respect them yo. Yani nawaheshimu. Naomba Mungu tufike pale tunapotaka tufike. Warudishe pesa zao na sisi tupate pesa zetu. Yaani wasifanye tu kama you know. Lazima tuonyeshe fadhila, tufanye nao kazi, tuonyeshe bidii tu, yani nguvu ambazo tunatumia kupromote movie zetu basi tutumie pia kupromotiana kama hivyo. Yo.
Asante sana.
Thank you.